JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
E bwana, mambo vipi? Ni Tesari Baba Ujine hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Tunazidi kukupasha taarifa ambazo sehemu yoyote ile hauwezi kuziona, lakini unaziona kupitia JPS Online TV. Cha kufanya kama hujasubscribe, naomba usubscribe na kucomment. Tumefanya jambo la kiungwana sana. Behind camera ni Kelvin, kwa nyuma kamera amependeza, hauwezi kumuona. Na mbele ya JPS Online TV tumeletea mtu muhimu sana ambaye si mwingine ni Bugatti Kapulu Matete, unaweza kumuita Kabade. Tuko naye tunapiga naye story, japokuwa tupo mwezi mtukufu, mwezi Ramadhani. Asalamu alaykum kwa Waislamu wote na kwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Habari za saizi?
Aya, safi kaka.
Nasemaje shehe? Au nikwambia asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nipo sawa.
Mwingine anasemaje? Tuko tupo ndani umetulia, swaumu au vipi?
Hamna, unajua kipindi hichi sio kipindi cha kutembea tembea. Unaweza ukatoka sehemu kaenda kukutana na majaribu ambayo hayakufanani, kana kuharibu funga yako bure. Kwa hiyo ni kwa sababu ndani tu natulia. Yeah.
Okay, poa. Na kipindi ambacho tupo mwezi mtukufu, mwezi Ramadhani, ni kipindi ambacho haupo tayari kuwa unaenda studio na rekodi, unaachia vidongo kama hivyo au vipi?
Yaani mpaka interview ndivyo nimefanya, lakini kwa sina time sana kufanya interview. Nimeheshimu tu basi.
Ndio.
Kwa sababu niliweka matangazo kitambo kabla sijafunga.
Ndio.
Yeah.
Yapo, nilikuwa naulizia kwamba katika siku hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba nani michakato yote imekaaje kwenye upande wa kuachia ngoma nini pale?
Ya mimi mwenyewe kabla sijaingia mwezi Ramadhani nilifanya audio takriban 4. Kwa baada ya Ramadhani mtaanza kuniona kwenye kazi zangu ambazo naziandaa. Naandaa kazi nyingi sana kiasi kwamba nikiachia kama ni mwezi, kama ni miezi, kama ni mwaka, kama ni miaka, atakuwa ni mimi kufuatana na jinsi nilivyojipanga. Kwa sababu kuna kazi za hapa na za nje pia zipo.
Ya poa, safi sana. Yaani tuseme kwamba kuna ile labda umesha rekodi tayari na kuna ile labda unaandaa kwamba nitakuwa naingia studio nitaanza na hii namaliza na hii. Sasa zile ambazo zipo store zile ndo yaani utaratibu jinsi gani ya kwenda naachia moja moja imekaaje hiyo?
Yaani kusema kweli mimi hapa kipindi hichi siwezi nikarekodi kazi na sijarekodi kazi. Kwa kuna kazi ambazo zipo store. Baada ya Ramadhani ndo naanza achia moja moja. Yaani nitakuwa naachia wiki 2 au wiki 3 naachia kazi. Wiki 2, wiki 3 naachia kazi. Ndo kama hivyo.
Ndio, safi sana. Pia kuna ngoma yako ambayo nimeipenda sana ambayo ilikuwa kwenye mfumo wa mapiano, ndio nilisikia ilikuwa vizuri sana. Hebu tuambie, umeamua kubadili namna au tuseme namna uimbaji, hiyo idea imetokana na nini? Na wakati tunaangalia kwamba nyimbo ambazo zilikutoa ni zile nyimbo ambazo zilikuwa kama za kiasili asili fulani hivi. Sasa kwa sasa umebadili mfumo, imekaaje hiyo kitu?
Ya, unajua nini kiongozi? Hizi kazi tunazozifanya inatakiwa mtu unaonekana kila engo. Unajua inaweza kuwa nikaanza kufanya kazi fulani ila siku zinavyokwenda, maana kila saa waga nabadilisha mtu kwa kila kitu. Kwa hiyo ikifika saa 1 na kuwa saa 1, saa 2 na kuwa saa 2 mpaka siku nyingine. Kwa hiyo kila saa waga nabadili mtu, ndio kila siku mtu waga anabadilika. Kwa hiyo hapo nyuma nilikuwa nafanya kazi kwa ajili ya kutafuta soko, nimepata soko. Kwa hiyo natakiwa nitafute soko upande mwingine. Kwa hiyo natakiwa engo zote zile nilikuwa nipo. Kwa hiyo ndio maana nakuwa nagusa upande, upande, upande. Nadhani kila style ya muziki mimi nauweza. Kwa hiyo sisikii sana pressure kwa ajili ya kazi wala taabu. Na unajua kila engo tena naweza pale, nataka tu niwajuze na kutaka kufanya ile watu waone ninachokifanya ni kitu gani.
Ndio.
Yeah.
Okay, poa. Na tuseme kwamba kipindi ambacho umeamua kubadili mfumo, tutegemee kwamba ndo style ambayo utaenda nayo mpaka vile kisa utasema kwamba hapa nimeshawapa taarifa kwamba mimi naweza kila mziki. Tutegemee ni nini kutoka kwako?
No, mimi siwezi nikafanya tu hivi na nikaacha, hapana. Natakiwa niwe nafanya, kwa mfano sio nimefanya piano ile hapa. Kabla piano nilikuwa nimefanya afro beat fulani ya afro hapo inaitwa Obwelwa, nikafanya. Niliruka na watu wangu, mashabiki wa Kibembe, wa Kiswahili wote niliruka nao. Kwa hiyo nikaja kufanya bako ambayo nilishirikisha wasanii wangu ndani. Pia niliruka na watu tofauti tofauti. Na hapo tena nitafanya kingine ambacho kifupi kila time ambayo nitakuwa naachia kazi, nitakuwa naachia kazi ambayo iko tofauti tofauti. Yeah.
Okay, poa, safi sana. Tunamzungumzia legend wa muziki Diki pale. Aliweza kufanya nani yake challenge yake ambayo ilikuwa ni fupi tu kidogo, kwamba alikuwa na mabodyguard afu kuna boda nyingi kwa nyuma pale. Lakini tukiangalia hapo nyuma, wewe na ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa na bodyguard wako mtu mkubwa na nusu. Vipi? Unaona vile ameibia idea au vipi?
Yeye yule ana bodyguard na msanii ambaye ana bodyguard hapa kambini ni mimi mwenyewe tu basi. Na kutatokeaga mwingine. Ukitokea mwingine bodyguard wake kumlipa itakuwa ni vigumu. Ikikuwa aje akifika naye wiki, sidhani kama wataendelea wiki ya pili, kwa sababu kuishi na bodyguard bro sio kitu rahisi. Mimi na bodyguard naye sema tu bado ameenda kwa ajili ya masuala ya swaumu. Si unajua mwezi huu natakiwa kila mtu awe free kwanza kwa vitu vingine. Kwa hiyo ni naye yeye pale yule sio wale sio bodyguard, ni watu wamepewa tu hela kwa muda kwa ajili ya kufanya ile challenge yake. Ingawa sijaiona na siwezi nikaiona.
Ya poa, umesema kwamba bodyguard wake hawezi, tuseme hata akijifanya kwamba ana mabodyguard kuwalipa itakuwa ni vigumu sana kwake. Tuseme upande wako wewe, bodyguard wako ulikuwa unamlipa kwa masaa au kwa siku au ilikuwa ni kwa mwezi?
Ya, kusema kweli mimi waga sisemi sana masuala yangu ya kazi, lakini nadhani kila mwisho wa mwezi alikuwa anapata hela yake, lakini alikuwa anahesabia kwa kazi anazozifanya. Ya, kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kiwango ni kiwango gani mpaka hapo, yani ni hivyo tu.
Hebu ungetuambia labda kuwatishia, unajua kama kwa siku ilikuwa waru kwa masaa nini nampiga kama sijui 1K kama hivyo, yani tunataka watie roho juu juu wajue kwamba Follow ni mtu ambaye unavyokuwa unamtafsiri ni tofauti.
Hapana, si unajua kipindi hichi bro, kitu ambacho nitakuja kuongea watu watafikiria tofauti. Lakini kila anachokifanya mimi najuaga nafanya kitu gani. Na kuhusu swala la bodyguard kumlipa, mimi ndo najua nilikuwa namlipa kitu gani mimi na yeye. Kwa hiyo kitu cha mshahara ni kitu cha siri. Kiasi kwamba unaweza kujua kama YouTube yangu inaingiza hela gani kwa mwezi. Ila mimi ndo najua naingiza hela kadhaa kwa mwezi. Lakini na yeye kama anaingiza hela gani sijui kama anaweza kawaambia au mimi sijui kama naweza nikasema. Yeye kifupi tu aingize mshiko aweke hapa. Kwa hiyo ingekuwa tu labda hela ni ndogo kwa upande wake au ya kawaida, sina imani kama angekaa miezi yote ile. Na kama sina imani tena, maana alikuwepo huko siku hizi ngapi? Ila tena alirudi. Kwa hiyo na imani tu Ramadhani ikiisha bro, utaona tena nipo naye. Kwa hiyo yaani anachokipata hapa ni kizuri, maana alipata nafasi ya kulala na vitu vingi sana alipata, kiasi kwamba kwa mwingine msanii hawezi akaweza hiyo gharama. Just imagine uwe na mke, mtoto na watu wengine pembeni, afu wote unawagharamia. Tupo wachache sana.
Ya, safi sana. Nasikia pia umenikumbusha kitu hapo. Wife iko wapi na nani ambaye anakuandalia iftari?
Ya, mimi na familia yetu kubwa sana, yote ipo kidini zaidi. Kwa wife sasa hivi nadhani yupo kule kwa shangazi kule, lakini anaendelea mimi futari ni shangazi yangu. Shangazi yangu ndo anaendelea futari, kwa kama hivyo tu.
Ni shangazi upande wa mke wako au upande wako wewe?
Wangu mimi, yani dada yake na baba yangu.
Na tutegemee kumuona lini wife mjengoni? Tunamwona baada ya Ramadhani kupita au atarudi mwezi huu wa Ramadhani?
Hayo ni ndani mwangu, sasa sio lazima niaweke public. Kwa hiyo akirudia asiporudia yote ni maisha yangu, ndio najua na yapangaje.
Lakini utaratibu si upo kwamba atarudi, yani lazima, yani ikataa, yani vishuki, lazima atarudi tu.
Wekeni hiyo point kwa upande wenu, ila mimi ndo najua kitu gani kipo.
Lakini ni kweli kwamba unatarajia arudi, lakini na wewe unataka atarudi,
Point. Mimi nimesema wekeni hiyo point. Kwa anayejua ni mimi ndio mwenye maamuzi. Nikisema hata nisema hapa atarudi na hatarudi sasa na bure. Kwa mimi najua moyo wangu unasema kitu gani.
lakini unataka arudi, lakini
Sijui wewe unatakaje wewe. Unataka arudi?
mimi nilikuwa nataka arudi pia.
Basi kama unataka arudi atarudi. Kama hutaki basi hatarudi.
Yeah, basi poa, safi sana. Kuna mshikaji wako huyo ambaye waga mnazidi kutupia naye vidongo sana, ambaye labda ni mpinzani wako, tunavyojua sisi kikazi yenu nyinyi kama nyinyi, ni kwamba amewaandama sana hao majamaa ambao wanakuwa wanaenda da, wanajifanya kwamba wana life nzuri sana, lakini ameshangaa alivyosema mkuu wa kambi makazi kwamba kila mmoja inabidi arudi, lakini naye ameona amerudi pia, lakini anakuwa anawaandama sana kwa maneno kwamba sijui ona maisha yangu, ninatembelea boda, oneni nyumba yangu na washinda maisha. Una kitu gani cha kumwambia? Ni ushamba au vipi?
Mimi kwanza sipendi kumzungumzia huyu jamaa. Kwa unajua kuna mtu kwenye maisha yako unaweza ukayaandaa wewe kama wewe, watu wakakuelewa unaandaa maisha gani. Kwa mimi ukaa kwanza nazungumzia watu ambao wametoka huko, siwezi. Maana mtu kutoka hapa kwenda Dar kwamba ana maisha mazuri. Labda ameenda pale amewekwa na mtu kwa ajili ya vitu baadhi. Kwa kama ulikuwa uko hapo unajiseti kiwewe fresh, jua wewe leo hapo kwanza ni kambini, una nyumba nzuri, sijui una boda. Fikiria sasa Kongo kwenu ambapo ndo chimbuko yako wewe pakoje, umepajengaje wewe? Au je una uwanja pale? Kwa hiyo usijisifie kwa vitu vya kambini, hapana. Mimi siwezi kuzungumzia tu wadaa vibaya, watu hapo siwezi kuzungumzia vibaya, hapana. Mimi najua tu maisha yangu nayapangaje mimi kama mimi, kwa hiyo kuzungumzia maisha ya mtu mwingine kwangu no, haipo hiyo. Yeah.
Lakini wewe pia ni mtu ambaye ushagawahi kufikiria labda kuringishia mafanikio yako kwenye mitandao ya kijamii au vipi?
Mimi kama mafanikio bro ninayo, lakini sio kwamba nawekaga sana public mafanikio yangu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye siku zote, so bro mimi ni mwenyewe, tuseme najikutaga mimi ni mwenyewe. Kwa hiyo kama kwetu tulikuwa takriban kama watu 12, tunabakia watatu. Sasa pale mkubwa ni mimi wa kiume. Kwa hiyo mafanikio yangu nikianza kuyaweka wazi, kesho na mimi nitaenda, afu sijui wale nilioacha watabakiaje. Kwa ni vigumu sana mafanikio yangu kuyaweka wazi sana. No, mimi najua nachokifanya, maana silali njaa. Na silali pabaya, siishi vibaya, sikosi nguo, yani sikosi chochote kile. Kwa hiyo pale najikuta maisha yangu hapo vizuri. Kwa hiyo kama kuna wale ambao wana mawezo ya magari, ni vizuri, maana Mungu ndo huaga anajalia kipato cha mtu. Yeah.
Ndio, ulisema kwamba ni mtu ambaye waga huweki maisha yako public au mafanikio yako kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia niliweza kumuona Casco Boy Chawa, uliweza kumpa nafasi ya kuingia ndani mwako na kuonesha sijui nani ile screen flat pale mbele, sijui mazingira ya ndani. Hiyo dila, yaani tuseme amepenyaje mpaka kufikia hapo?
Mimi ni kwanza nimelala. Si unajua mimi nikiwa nimelala afu waga na watu wengi sana wangu walikuwa hapo wanaangalia movie pia. Kwa hiyo nikasikia kelele mimi.
Kumbe alikuwa ashakuwa ndani, mimi kuja hapo alikuwa hajawasha kamera. Akasema nini? Kumbe kuna baadhi ya tukio alikuwa ashachukua chukua. Nikasema mimi sipo tayari kufanya interview tena. Hata ukataa tushachukua vitu vya ndani, tutapost. Nikasema mwanangu vitu gani hivyo? Basi tufanye interview, tufanye vibe kawaida. Akasema kani vibe basi tufanye. Nikaona hakuna jinsi kwa sababu hata ningekataa na ishachukua matukio alikuwa kuna jinsi. Hata ningesema sio mwangu na wasanii wangu washaonekana sasa sawa na bure. Kwa kama unaweza kuja kwangu kapaona kwa follow ni hivi na hivi. Umekuja umepaona, lakini kuruhusu sasa uje upaone ndio vigumu. Kwa mimi ni mtu ambaye huaga siruhusu sana mtu kunijua sana. Yeah. Na hiyo
Lakini pia wewe ni star, mtu kufahamu kiundani ni vizuri sana.
mimi ni star, lakini kuna vitu ambavyo hutaki kuvijua.
Ndio.
Kwa mfano, naweka mfano, sio kwa akina Fally, akina Mondi, Innoss'B. Nyinyi mnajua ni wasanii wanazaa, wanafanya nini, na kuna biashara vingine vya akina Mondi hamvifahamu. Kwa hiyo sio kila kitu chao waga wanakiweka sana public. Hapa mimi najua pale ana media, ana Wasafi Media, ana wasanii, ana vitu kama hivyo, lakini kujua sasa kampuni zake zingine wala na mikataba na vitu gani vingine ni vigumu kufahamu. Kwa hiyo kuna vitu vyake vingine anaviweka private yeye kama yeye. Kwa sababu kila kitu anaweza kakiweka wazi nini, hapana. Huko kuna maisha ya kuweka wazi na mengine ya kuficha.
Yeah, basi poa, labda ungewaambia labda ili wasikuzoee kwamba mimi kitu ambacho hamjui kwa follow ni hichi ni hichi, labda ili wasikuzoee, labda mazoea yameshakuwa mengi sana.
Hapana kitu ambacho hawezi kujua kutoka kwangu siwezi nikakisema. Ila mimi tu ni mtu wa hivi hivi mnavyoniona. Kwa hiyo mkija kwa ubaya tunaenda kwa ubaya, mkija kwa uzuri tunaenda kwa uzuri. Yaani mimi popote pale nipo. Kila engo mimi huwaga naigusa. Yeah.
Ndio. Na labda kuna dili ambazo tuseme labda umewekeza vitu vingi kupitia kwenye muziki wako au vipi?
Kwenye muziki wangu mimi bro, kama mpaka sasa hivi naweza kujenga nyumba ni kwa ajili ya muziki. Kwa sababu mimi kazi zangu za hapo nyuma zilikuwa ni kazi mbovu, nilikuwa na maisha mabovu zaidi ya ubovu. Lakini kwa sababu ya muziki nimesafikana, nipo vizuri, kwa hakuna ninachokikosa kwa sababu ya muziki. Kwa mpaka niseme muziki unanipa, kwa najua umenipa kitu gani. Yeah, ndio hivyo sasa nikaudharau muziki.
Ya poa, safi sana. Labda kwa wakati huu ambao tuko nao, msanii yote labda akijaribu kukuzungumzia wewe vibaya au kwa njia yote ile, upo tayari kumjibu au kumpa kiki au vipi?
Yaani mimi naweza nikamjibu mtu anavyotaka kujibiwa. Unajua mimi bro, katika mafanikio ya muziki wangu mimi, yaani hakuna, nasemaga hakuna wasanii ambao wana mafanikio kama ya kwangu hapa ya muziki, kwa sababu najikutaga vitu ambavyo mimi ninavyo mimi nikiviweka mimi public ni vigumu sana kwa msanii mwingine kutoa. Kwa mfano media yenu hapa, mjiandae kwa nauli yenu. Bwana, tunatokea tutoke kwanza tukaone follow anapokwenda. Kwa mfano maana nadhani siku hizi ngapi ngapi nitachomoka.
Unaingia wapi pale?
Naingia huko town, kuna kazi naenda kufanya na mtu. Kwa hiyo nikirudia au nikikuwa huko lazima nitatembelea kwanza vitu vyangu vya huko. Kwa hiyo mkikuwa hata mna nauli yenu tungeenda afu oh, hapa ni kwangu au hapa ni kwetu hivyo. Lakini kuhusu life ya maisha bro, hapa tupo kambini. Tunajiridhisha tuna vitu ambavyo viko hapa, lakini nadhani huko manje na hapa tupo vizuri pia. Kwa hiyo huwezi ukaringa kwa vitu vya hapa kambini. Hapa tutafukuzwa. Just imagine watu wanakatazwa wasiende Ulaya. Mara leo hapa kuna maandamano ya hivi, yani watu, yani hapo tunaishi kama hivyo tu, kama watumwa siku zote. Sasa just imagine wewe unaishi hapa kama mtumwa, unajua hujafikiria ambapo maisha yako ya kesho yatakuwaje. Bro, mimi sipo hivyo sana. Sipo hivyo sana, lakini mafanikio nashinda wasanii wengi sana hapa nyumbani kwetu. Sana tu. Yeah. Na nimeanza nyuma kazi ya muziki.
Ndio, poa. Ni kwamba nilikufanya na wewe interview hapo nyuma, ulisema kwamba wewe ni mtu ambaye umeshafanya matukio mengi sana, kama ni jina uko nayo, kama ni kuimba umeshaimba sana. Hebu tuambie, tutegemee msemo ule ule kwamba umeshafanya matukio makubwa sana na tutegemea utaendelea tena kufanya matukio makubwa sana au kuendelea kupambana zaidi sana?
Mimi sasa hivi hapa bro, ninachokifanya nafanya muziki wa iti na kutafuta hela basi. Kwa kani matukio bado yanakuja. Sema tu labda tusiende huko kunakoenda watu sasa hivi, lakini tukiwa tupo hapa, yani uhai na kitu ndio kitu cha muhimu. Nikiwa bado nipo hapa kambini mtaona mavitu yangu vingi sana. Na nikiwa bado yani sijafa mtaona vitu vingi zaidi. Kwa hiyo mimi najua najiseti aje na mipango. Yani mimi huaga nikiamka nawaza hatua nyingine. Kila nikiamka huaga na hatua. Ya ndio maisha yangu. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa matukio na sitokusaga tukio. Subiria tu tufungue mambo yatakuwa sawa.
Ndio.
Yeah.
Okay, poa. Na katika collab ambazo umeshawahi kuzifanya na Nyago, najua kama ni mbili au tatu hivi kama sijakosea. Hivi hujawahi kufikiria labda ilikuwa ni mojawapo ya kuwafanya mziki wa hapa kwetu nyumbani kushuka au imepanda kiupande wako wewe na muonekano jinsi ulivyoona?
Pana kwanza mimi waga sipendagi sana mashindano na yule dogo, hapana. Mimi sipendagi. Kwa sababu mimi sio kushindana naye na ile mtu kunikompare naye sijui tupo nini tupo na nilikuwa sitaki. Yaani maana mimi so nikukuta unafanya kazi afu nije nikupite afu uje uniunganishe naye. Ah, naonaga ni ujinga. Lakini kwa sababu watu walitaka iwe hivyo na mimi ni bahati nzuri au Mwenyezi Mungu aliniambia haya, takiwa mfanye hivi ili muonekane mpo hivi. Kwa hiyo mimi naye utofauti wa mimi naye ule wa kulinganishwa upo. Kwa sababu wanajua mimi naimba style gani, mimi naimbaje, yeye yupoje. Kwa hiyo kila mtu ubingwa wake, kila mtu anaufahamu. Kwa hiyo sasa pale Sio kufanya ile kazi, sio kwamba tumeshusha mziki, hapana. Tumetengeneza mziki kuwa mgumu hapa nyumbani. Nadhani kuna baadhi ya wasanii management yao imewaacha kwa sababu ulikuwa ushakuwa atakayejisikia embe kama Follow tayari wewe ashakuwa na jina. Tayari yani mimi kakaangu ameamka leo, mdogo wangu leo nataka awe msanii, bwana dala 50 hizo hapo, uende ukaingia studio. Dala 200 hizo hapo, uende ukashuti video. Kesho tunakuwa tunakutana wote studio, kesho naniomba collab. Sasa nilikuwa na ile time ilikuwa ni ufara, lakini kwa sasa hivi haiwezi katokea hiyo. Kwa sababu muziki hapa sasa hivi ni mgumu. Kupata 1K 2K inakuwa ni shida. Na sisi tumeweka ugumu wa muziki hapa. Yeah.
Okay, poa, safi sana Bugatti, tusikuchoshe. Najua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, inabidi uendelee na funga yako. Na Ben Camera ni Kelvin Tesari Baba OG.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.